Mimi naamini Kagoma ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanatimiza kama inawezekana sio philosophy ya Simba, naweza nikasema kama utamaduni.
Yeah.
Miaka yote tangu zamani mimi naanza kufuatilia mpira, nimeiona Simba ikiwa na wachezaji wa kigeni wengi, lakini kwenye eneo la kiungo, either ni kiungo wa juu ama kiungo wa chini, namba 8 au 6, lazima utamkuta mzawa mmoja wapo. Simba zote bora ambazo zimepita, ukianza kurifaa nyuma utakutana na wachezaji wengi wa kigeni wamepita. Hapo hapo utazungumza Taddeo Lwanga, utamzungumza Yes, Majavi, utamzungumza Flaga, utamzungumza Kotei, viungo wengi, lakini lazima utakuta pacha yake ilikuwa dhidi ya kiungo mzawa.
Justice Majavi.
Mara nyingi sana Simba wamefanya hivyo. Nadhani Yusuf Kagoma anaendeleza kama utamaduni fulani hivyo, inawezekana usiwe rasmi kwa Simba, lakini ikawa ndo kawaida ya Simba ambavyo wamekuwa na wamekuwa wanapata muhimili mzuri wakiwa na kiungo ambaye anacheza kwenye lile eneo. Na nadhani kwa Simba mpaka hivi sasa wamehangaika sana kwa muda mrefu kumpata kiungo ambaye
Nikuja ku back up kwa Mkude pale.
Kwa Mkude. Yusuf Kagoma ameonekana amepacha sana. Mwanzoni alipitia shida ya kwamba anacheza tough sana, anazama uvunguni, kadi nyingi anapata, wakawa wanahisi yes, wanahisi kama mbona kama ni Kanuti ile ile, ila mbadiliko ni maumbile tu ya watu.
Nataka kuuliza,
Lakini baadaye Kagoma kadri ambavyo muda unazidi kwenda anazidi kumatch kucheza kama mchezaji mkubwa na anazidi kuonekana kwamba anaweza akawa msaada kwenye timu, pressure inapungua.
Na amekuwa msaada kweli.
Sasa hivi ana uwezo wa kucontrol mpira, akashuka chini akachukua mpira akakokota akasogea kwenye eneo la juu, ana uwezo wa kupiga pinpoint pass. Kuna siku moja tulikuwa naangalia mpira, nakumbuka tulikuwa na Upete sijui na watu wengine, tulikuwa tunazungumza kwamba Kagoma anapiga sana pasi lakini hawezi kufikia uwezo wa Mkude ambao walikuwa nao. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda jamaa anazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaendelea kuisaidia Simba. Na nakumbuka pia tuliwahi kuzungumza kwamba miongoni mwa sababu ambazo timu huwa zinafanya vizuri ni kuwa na krimu ya wachezaji wazawa wazuri ambao ukiwachanganya na wakigeni basi unaenda kupata kikosi kizuri. Sasa hawa kina Yusuf Kagoma tunaowazungumza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kupenya katikati ya wageni. Utakumbuka Yusuf Kagoma amekuja muda mrefu Simba na kulikuwa na viungo wengine wengi tu, akina Okejepha walikuwepo pale katikati, wamepita akina Fabrice Ngoma, akina nani, wote wamecheza pale, lakini bado ameendelea kupacha na akawaaminisha Simba kwamba msimu huu msilete kiungo mkabaji wa chini, mimi nitakuwepo na nitacheza.
Mimi nipo.
Na kweli amejaribu kuingia Kamara lakini ameshindwa kutoboa kwenye eneo la chini, jamaa amezidi kuwa mchezaji mzuri.